Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii inatokea pande za Tanzania, Dar es Salaam 255, ambapo leo tutamzungumzia msanii ambaye anayekwenda kwa jina la Diamond Chibu Day Simba, CEO wa WCB, yani Diamond Platnumz. Sasa msanii wa Tanzania Diamond Platnumz ni kwamba ametoa wito kwa rais wa Tanzania John Magufuli na serikali yake kumpa kipande cha ardhi ili ajenge uwanja wa kitaifa. Yani hapo tunazungumzia uwanja ni kwamba tunazungumzia uwanja wa burudani, yani arena, yani kuwe na uwanja mmoja ambao utakuwa unafanyika matamasha na mambo mengine kibao, event kibao za burudani. Sasa nyota huyo ni kwamba alisema kwamba ana uwezo wa kifedha wa kujenga uwanja huo ambao alisema utakuwa ni manufaa kwa nchi nzima. Sasa akizungumza na waandishi wa habari punde tu aliposhuka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere muda mfupi baada ya kuwasili kutoka Rwanda na Burundi, alipokuwa akiendelea kufanya kutumbuiza na kukonga nyoyo za mashabiki wake, ni kwamba nyota huyo alisema kwamba yuko tayari kutumia fedha zake kujenga uwanja huo. Sasa Diamond alisikika akisema, tunaamini serikali ilikuwa na mpango wa kujenga uwanja, kwa hiyo tunawapa muda wao watimize hilo na vile vile kuwaombea Mungu awaongoze. Tunamuomba Mola amlinde Magufuli na serikali yake ili afikishe lengo alilolisema. Sasa pia vile vile ni kwamba kulingana na Diamond ni kwamba amesema kwamba uwanja huo utawafaa wasanii ambao watakuwa wanapewa nafasi za kutosha kwa ajili ya kutumbuiza kwa mashabiki zao. Sasa aliendelea kwa kusema kwamba Wasafi ina uwezo wa kujenga uwanja huo, ni vile tu tunahitaji muda wa kuweka mikakati na mipango kabambe na serikali. Iwapo serikali itatupa kipande cha ardhi, basi tutajenga uwanja huo. Itagharimu kama shilingi milioni shilingi za Kenya milioni 180, na hizo ni fedha ambazo tutazipata. Aliongea hayo Diamond, yani akizungumzia kwamba shilingi za Kenya, yani Kenyan shillings milioni 180 ni sawasawa na kama bilioni 4 hivi za Kitanzania. Kwa hiyo alisema kwamba pesa hiyo ipo na wanaweza wakajenga iwapo tu kama serikali itawapatia nafasi hiyo, na pia vile vile kama itawapatia ardhi ya kufanyia jambo hilo. Sasa kulingana na Diamond ni kwamba nchi ya Rwanda ina uwanja ambao ulimvutia sana wakati wa ziara yake nchini humo. Star huyo alisema kwamba Tanzania ilikuwa na uwezo wa kujenga uwanja wa kifahari kama vile ule ambao aliuenda kule kuona Rwanda kipindi amekwenda kufanya show. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, weka maoni yako katika comment section. Pia vile vile usisahau kulike, kushare na kucomment, na pia vile vile basi cha msingi zaidi, ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi, hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. Hii ni East Drama and your boy is out.